Karibuni kwenye awamu ya pili ya mkutano na wanahabari ambapo Young Africans watawakaribisha JKT Tanzania hapo kesho kwenye uwanja wa KMC Complex. Mbele yangu ninaye kocha wa Young Africans Pedro atakwenda kuzungumza nasi. Wao kama Young Africans wamejiandaje kuelekea mchezo? Coach, you're welcome to the media about your preparations towards the coming match against JKT. Welcome.
Asante sana, habari za asubuhi, ladies and gentlemen. Well, about our preparation for that match, we don't have so much time to prepare. Really, we have less than 72 hours between the end of one match and the beginning of the other match. Well, so something should be care about the league. We are crossing density matches with match by match, very competitive matches. The last one against Namungo away, very difficult surface, very strong opponent. Now with JKT, and at the moment in the first in the league. Then Sunday against Simba, then Thursday against Singida, then in next Sunday the other round of cup. So yes, we are crossing a lot of matches density, but we need to think one by one. As I said yesterday, it was most part of the day to travel back to Dar. Fortunately, everything went well. And today really is the day to focus specifically on our opponents for tomorrow. We are in the different moments for sure. JKT has the time to prepare that match in different way with more time. And I'm absolutely sure will be an exciting match. JKT are very motivated, but we also very motivated. So I guess will be a very, very excited match, a very interesting match. We need to be ready. We need to improve our performance and keep following always our goals. And for sure, tomorrow, once again, is beat our opponent. And since if we beat our opponent, we arrive in the first degree of the table, and with a lot of less matches from our opponent from tomorrow. So yes, we are proceeding, we are developing, we have a lot of contents to develop, it's true. The time to work is very tight, but we are positive people and we believe tomorrow we will improve our performance, and in the end, we believe we can achieve in the first in the table.
Swali kwa mwalimu, question.
We are confident, we believe in ourselves. Respect, absolutely respect by JKT, the way they arrive in first in the table. Sure, they have a lot of matches more, but they really deserve it. Prove it. They are very consistent. One team very balanced. So yes, we need to look and care about our opponents. But as usually, we focus. It's not a question about our opponent. We focus in ourselves. It was like that with Ahly, with FAR Rabat, with Kabylie, and against KMC, against Namungo. So it's our way to prepare the matches. Sure, look for the weakness and the strengths of our opponents, but we are looking for ourselves, our competence, and if we are capable or not to improve our performance. We are always looking for that development, and this is a process, and we believe in our process. Well, We are crossing a density part of the season. It's not easy. Everybody wants good performance. Sure, we are the first ones. We want good performance. First of all, we want to win. We want to win. But sure, everybody wants good performance. And we are proceeding. We are proceeding in the density part of the season. Big matches we are crossing. Full respect for our opponents. And sure, we always look for our players, if they are more able or not. We need to look strategic for the at all environment. But I'm absolutely confident about the start 11 and could be 5 launching during the match. So yes, for sure they will have all confidence that we'll do the best for the team and for themselves, for sure. Well, there is always possibility of losing, always. Since we go to the match, all the opponents creating us opposition and try to beat us. Perhaps for the most, perhaps is the biggest opportunity to show the capacities and the development. And we need to face that. Since we arrive in Yanga, we agree that we need to lead with that. So yes, we need to be strong. Not every day is the best day for us, but every day should be for us. We need to try to be the best day for us. So for sure, JKT will create us difficulties. We need to be stable. But we believe we also have capacity to create difficult in our opponents. It's difficult to play sometimes in turf. Even in Namungo, the surface is not irregular, but is very, very tight. The ball bounces a lot, so it's difficult. That turf is a little bit different, but create difficulties, and we are playing there the most part of the home matches. So we need to lead with that. It's something we need to lead. We need to lead with the opponents, but also with that adversities. The boys till now show us very good and very good mood, be very positive. So I believe, and I'm sure we everybody trust on the performance. And tomorrow is another challenge, and we need to cross that challenge. Well, about Buba, if what he made, he made a very decent performance. I'm absolutely sure that was not the best performance he made in his career. But we need to understand the match and the story of the match and the difficulties of the opponents, first of all, of the surface, and the fact we are leading early the score. So Buba are adapting on the team, are getting shape because he was stopped a long time during the season, but he's coming, and really I enjoyed the performance. For sure he need to improve, but I enjoyed the performance. If he gonna play or not, you need to wait for tomorrow. About situations, injuries, yes, we have two long injuries. Is public. Komeni, unfortunately, is crossing a difficult situation. I hope he's doing better, but something difficult for him. And inshallah, everything's going to be all right for him.
Mzize also, unfortunately, come back a little bit from the injury. It's not exactly the same injury in the same place, but let's see. The doctors are evaluating. It's positive, show us very positive moods. He says he feels better now, but he's out from that incoming matches for sure. And we have another points like everybody watched Pacome, Prince, even Aziz and Edmond was injured. Today we're gonna evaluate again because some that injuries take out that players from some days, but we hope today they join to training practice without cares. So let's see. We need to evaluate with clinical department the situation individual, one by one, but for sure two of them are out. Is the case of Khomeini and
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, japokuwa tulifika siku ya jana, tumepata siku ya kupumzika jana. Leo tutafanya mazoezi ya mwisho na naamini morali za wachezaji wenzangu wote zipo juu kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Na swali kwa mchezaji kuelekea mchezo wa kesho, tafadhali swali. Karibu.
Naitwa Cosma Constantino kutokea Global TV. Kama mchezaji
Na sisi kama wachezaji na kwa heshima kubwa tunaheshimu sana JKT sababu ni timu ambayo ina wachezaji wale wenye uzoefu, wachezaji wengi wamecheza hizi timu Simba na Yanga, kwa kuna wachezaji wenye experience kubwa, na ukiangalia hata falsafa yao kucheza mpira ni falsafa inayovutia. Kwa wanacheza almost the same style ambayo sisi tunacheza kupossess mpira na wanacheza vizuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapeana morali kwa kuelewa kwamba tunaenda kukutana na mechi ngumu. Inawezekana kama mechi ngumu hata zaidi ya mechi iliyopita, sababu they have too much experience in their team. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapeana morali na hii ni Yanga, kila siku kila mechi watu mashabiki wanahitaji matokeo na watu wanataka kuona vitu positive kutoka kwetu. Kwa hiyo naamini tutafanya zaidi ya mechi iliyopita.
Swali kwa mchezaji.
Kikubwa naambia mashabiki wetu kesho waje kwa wingi uwanjani. Najua mashabiki wetu wengi hawakuridhika na performance ya mechi iliyopita, lakini kikubwa mechi nyingi zimefuatana, wachezaji wengi wanapata uchovu na mechi zipo kila baada ya siku moja siku mbili. Kwa kikubwa mashabiki watuvumilie, na kikubwa tunaahidi matokeo mazuri na ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Shukrani sana Emmanuel.
Asante.
Coach, thank you so much. Wish you all the best. Karibu sana.
Okay. Salamu alaikum.
Salam.
All preparation iko vizuri toka tumemaliza mechi ya FA. I think tumepata time kidogo ya kupumzika kwa sababu ratiba ilikuwa tight hapo nyuma, ilikuwa just 2 days to 3 days tuna play. Baada ya hapo tumepata maandalizi almost muda mrefu kidogo kujiandaa tena kwa ajili ya hii mechi. So in mental, physical, tactical, leo ni siku ya mwisho, tutaangalia kwenye pitch jinsi ambavyo tupo. Kwa upande wa afya, I think hakuna mchezaji ambaye yuko na shida, wachezaji wote wako vizuri. Tutasubiri ripoti ya doctor today kuona namna gani ambavyo wapo. So tunajua tuna maandalizi na Yanga ni moja ya mechi nzuri, moja ya mechi bora. Kwa sasa Yanga ni big team na ni moja ya timu bora Afrika na Tanzania. Ni opportunity kwetu, ni good opportunity kwetu kukutana na timu ambayo ipo kwenye level hiyo. So tuna tahadhari na kuona jinsi gani ambavyo tunatamani na sisi kuwa bora kama wao ambavyo wako bora ili tuiweze ku compete.
Swali kwa mwalimu kuelekea.
Okay. Nashukuru kwa swali lako. Kama mwalimu, stafu pamoja na wachezaji, nimetoka kusema hapa hakuna mechi rahisi. Hakuna mechi rahisi kwenye maandalizi yoyote, game after game ambazo tunaandaa. So nimesema ni big opportunity kwetu kucheza na timu bora Afrika na timu bora Tanzania. So naamini tunahitaji kuwa bora na tuweze kucompete na timu ambayo iko bora Afrika na Tanzania. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi kwetu, hata kwao pia.
Swali la pili, karibu.
Kitu cha kwanza ni sisi tuna respect your opponent kwenye preparation zetu ambazo tuko nazo. Kama nilivyosema, Yanga ina brilliant players kwenye kila department wako vizuri. Kwa hiyo kwenye maandalizi yetu tumejaribu kuona jinsi gani ambavyo tutakuwa na strategy plan ya kukabiliana na timu bora ambayo ina wachezaji wazuri pia. So kiujumla tunapojiandaa hatuwezi kwenda kusema tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kufeli. No, tunajiandaa kwenda kufanya vizuri. I think tomorrow tunajitahidi kuwa better ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Swali la mwisho
For me, kila kiwanja kiko, hakuna kiwanja rahisi. Kwanza kila kiwanja ni kizuri na kina unaweza kuandaa jinsi gani ya kucheza. Tofauti labda niseme ambacho wewe unafikiri ni ukubwa. Kwa maana ya KMC ni uwanja mdogo kidogo na ule ni wa kwetu uwanja mkubwa. So sifikiri kama kunaweza kuwa kuna ugumu. Tumejiprepare kulingana na venue ilivyo na opponent ambaye tuko naye.
mwalimu.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama JKT, technical staff na technical bench tupo tayari katika 100% kuhakikisha kesho tunapata matokeo mazuri.
Swali kwa mchezaji kuelekea mchezo wapo kesho. Swali kwa mchezaji. Tips, labda mnakwenda kucheza na Young Africans ukiwa ni mchezo wenu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC katika raundi hii, na tutegemee mchezo namna gani, kwa sababu umekuwa ni mchezo mmoja mgumu sana mlipokutana na Young Africans na kupelekea kugawana alama. Mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, kwa upande wenu nyinyi wachezaji, ni mchezo wa namna gani na morali yenu ikoje kwenye mchezo wa kesho? Mchezaji, karibu.
Sisi kama JKT, technical bench, technical staff, tuna malengo yetu sisi kama sisi. Hatutoangalia nani anafanya nini au nani afanya nini. Sisi kama JKT tuna malengo yetu na tupo tayari kupigania malengo yetu mpaka dakika ya mwisho.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa JKT na uongozi kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans ligi kuu ya NBC.
Wapenda soka na mashabiki wa JKT tunaamini kuwa nguvu yao, sapoti yao ndio inatupa sisi morali ya kuweza kushinda katika kila mchezo au kupata matokeo mazuri. Naamini kwa nguvu yao ndio imetufikisha sisi kwa hapa. Asante.
Shukuru sana Tepsi, shukuru sana mwalimu, natakia kila